Naitwa John Mathew Mnali, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Uwekezaji. Kituo cha Uwekezaji kama taasisi nyingine ya serikali, na sisi tumeshiriki katika kuadhimisha wiki ya utumishi wa umma kuanzia tarehe 16 na mpaka jana imefikia mwisho. Na katika kuadhimisha wiki hii ya utumishi wa umma, tumejikita katika kutoa elimu kwa wananchi namna ambavyo wanaweza kunufaika na huduma mbalimbali zinazotolewa na Kituo cha Uwekezaji. Na kama mnavyofahamu, Kituo cha Uwekezaji kina huduma mbalimbali, mojawapo ikiwa ya kusaidia wawekezaji kupata vibali na leseni mbalimbali. Kwa hiyo wale wawekezaji wa ndani ambao wanataka kuanzisha miradi yao, wanataka kusajili miradi, wanataka cheti cha mazingira, wanataka cheti cha uwekezaji na leseni mbalimbali zinazotolewa na kituo, wamekuwa wakija hapa na kuweza kupata taarifa mbalimbali. Kwa hiyo mpaka jana waliweza kufika jumla kama 70 hivi ambao waliweza kupata faida hizo, yaani taarifa hizo mbalimbali. Lakini pia kupitia shughuli zetu za kuhamasisha uwekezaji, kuna wawekezaji wengine na wateja wengine ambao waliweza kututembelea ambao walikuwa wanataka kujua ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakaleta miradi yao kwa lengo la kuwasaidia kupata wabia. Na hili ni eneo ambao tumezungumza nao kwa kina na kuwapa utaratibu ulivyo, na hasa hasa tukilenga wale wa Tanzania ambao wana maeneo makubwa ya ardhi ambayo yamepimwa, lakini kutokana na sababu moja au nyingine wameshindwa kuyaendeleza na wapo tayari kuyatoa maeneo yale kwa kushirikiana na wawekezaji wa nje kama kuwakodishia au wengine wanawauzia au kuingia nao ubia. Basi nao tumewapa nafasi kwamba wayalete maeneo yale Kituo cha Uwekezaji ili tuweze kuyasajili, na pale wawekezaji wanapojitokeza basi tuweze kuwapatia maeneo hayo. Nitumie pia fursa hii pia kuwajulisha Watanzania wengine wale waliokuwa wamekuja walipata fursa hiyo ya kuweza kufahamu maboresho ambayo yamefanyika kupitia huduma za mara pamoja. Kwa hiyo nitaka niwajulishe pia kuna usajili wa miradi ya Kituo cha Uwekezaji kupitia njia ya mtandao. Katika kutoa cheti cha uwekezaji, siku zote kwa muda wa miaka mingi tumekuwa tukitoa pale ambapo mwekezaji analeta nyaraka Kituo cha Uwekezaji, nyaraka yani nakala zile ngumu kwenye Kituo cha Uwekezaji. Lakini kutokana na maboresho ambayo tumeyafanya, mwekezaji sasa halazimiki kuleta zile nakala za nyaraka ngumu. Anaweza kaomba cheti cha uwekezaji popote alipo. Kwa hiyo kama mradi utakuwa mpya au kama ni mradi ambao umeshasajiliwa, labda anataka kufanya mabadiliko kidogo kwenye eneo la mradi, labda mradi umehama au wanahisa wamebadilika, yani mabadiliko yote yanayofanyika kwenye cheti cha uwekezaji anaweza kafanya kupitia njia ya mtandao. Leo pia tunatazamia kwamba tunapohitimisha shughuli hii, tunatazamia pia kufanya ziara pale kwenye hospitali ya Ocean Road ili tuweze kutoa huduma yetu kwa wagonjwa kama ile wanaita CSR, Corporate Social Responsibility.
Naitwa Anna Limo, ni kaimu mkurugenzi huduma kwa wawekezaji kutoka Kituo cha Uwekezaji. Tupo hapa taasisi ya saratani ya Ocean Road. Kama kituo tumekuwa tukiadhimisha wiki ya utumishi wa umma tangu tarehe 16 mwezi huu wa Juni na tumehitimisha jana tarehe 23. Hivyo katika kilele cha kuhitimisha tumeona kwamba tuweze kutembelea jamii inayotuzunguka kwa ajili ya kutoa mchango kidogo kwa mahitaji ya muhimu ambayo yanahitajika. Hivyo Kituo cha Uwekezaji tumekuja hapa katika taasisi ya saratani ya Ocean Road na tumeleta baadhi ya vitu ambavyo tuliambiwa ndio mahitaji ya msingi ambayo yanatakiwa hapa. Hatujaweza kuleta kwa kiasi kikubwa sana, lakini tumetoa mchango ambao tunaona kwamba utasaidia kutokana na tulivyoweza kuchangia kwa sasa. Hivyo tumekuja na vitu mbalimbali kama mafuta ya kupaka, sabuni za kuoga, za kufulia, maji ya kunywa, dawa za meno, miswaki, lakini pia nguo za muhimu ambazo walionyesha kwamba zitahitajika kama kanga, madera, tumeweza kuleta hapa. Hivyo Tunaelewa kwamba mahitaji bado ni mengi na kituo cha uwekezaji ikiwa ni moja ya malengo yake, mbali na malengo ya msingi ya kuhamasisha na kuvutia wawekezaji nchini na kuhudumia wawekezaji, bado tuna jukumu pia la kuhakikisha kwamba tunaangalia jamii inayotuzunguka na kwa yale mahitaji ya msingi ambayo tunaweza tukachangia, tumekuwa tukifanya hivyo mwaka kwa mwaka. Asanteni sana.